Hatimaye tumempata mzee wa utopolo. Tumsikie yeye ana nini cha kuzungumza. Kwema ndugu yangu.
Ise kaka, kwema bwana, dunia hii bwana ni ndogo sasa hivi, dunia sasa hivi duniani hapa. Dunia kama kiganja cha mkono tu kaka. Unajua mimi nikiwa pande za majiwe kule, unajua duniani hapa anakuambia wahenga, anakuambia tembea, wanakuambia mtembea bure sio sana mkaa bure. Hivi kwa mfano kama mimi ningekaa pande za majiwe kule, yalofumuka pale makao makuu ya Jangwani, kaka ni mazito, kaka ni makubwa baba. Yaani ukimsikia mtu ukisikia mtu kamwaga ugali, mtu kaenda kugudua bakuli la ugali, bwana ndio hii hapa kaka. Mambo ninayoyakuta kaka ni mazito, mambo ninayoyakuta pale ni makubwa. Kwanza tangia asubuhi ile nilivyoona pesa nasema makao makuu ya bodi ya ligi viongozi wa Yanga wameitwa. Nikasema labda Yanga atakurudi nyuma kidogo enda kaicheza idadi. Nikaona kuna nini huko, lakini nikasikilizia, nikaona ile ngoma ile anasema no street not surrender. Msimamo wa Yanga anakuambia daima mbele nyuma mwiko, hamna kurudi nyuma, dabi hakuna. Nikaona hii very good, very good, very good. Sasa mida saa 10 11 nikasikia tena kuna pesa makao makuu. Hii sasa ndio kaninyanyua kama shabiki na mwanachama. Nikasema mpaka niende makao makuu nikasikilize kilichoajili. Niloyakuta huko kaka. Kaka, kwanza tumepata viongozi waliokuwa makini. Yaani ukisikia kwamba mwanaume kweli ateteleki na akiteteleka huyo feki, basi ni kina engineer kaka. Kule msimamo uliokuwepo dabi hakuna. Sijui nielewana sijui. Yaani sisi hatucheza tunamalizia ng'oo, na sio kuto kucheza tu. Ninayoyasikia pale ni mazito. Viongozi wanasema, wamesisitiza kwa msisitizo. Wakitaka kwamba mechi ya dabi ya tarehe 15 icheze, wakitaka ichezwe tena sio tarehe 15, ibadilishwe tarehe, sio tarehe 15 tena, ibadilishwe tarehe.
Kwa nini tarehe ibadilishwe?
Ehe, hapo hapo bwana Ngwale. Usiku huu nipo hapa kama rais wote Tanzania na watangazia umma. Sasa wakae watu kwa kutulia. Kilichosikika pale makao makuu kwamba wakitaka dabi ichezwe tena tarehe nyingine moja, bodi ya ligi zote ijiuzulu, yani ikae pembeni, ikae pending. Yani waenda kateue bodi ya mpito mpya. Alafu hiyo itakao kwenda kuundwa bodi mpya ya mpito ndio hiyo itakao panga tarehe nyingine. Sio nielewana, watu wasikilie kwamba Yanga wako tayari kucheza mechi, lakini bodi ya ligi yote ikae pembeni kama kina Kasongo na wengineo. Wote wakae pending. Wakikaa pending hawa Yanga muda wote na saa yoyote wanaenda kucheza, lakini sio tarehe 15. Nini kinachojiri mechi tarehe 15? Mechi ya tarehe 15 kama bodi ya ligi ndo ile ile kwamba hawatoshiriki mechi ile, mechi hiyo haimo. Na kama tarehe 15 Yanga, kwa sababu Yanga nani bodi ya ligi anasema mechi ya tarehe 15 bado iko pale pale. Sasa Yanga anasema sisi tarehe 15 tupeleki timu uwanjani. Sasa kinachokwenda kutokea nini? Bodi ya ligi anasema atasiyefika uwanjani tarehe 15 ina maana anakatwa pointi 18. Na uongozi wa Yanga anasema kama tutakatwa pointi moja, sio tena pointi moja, hata kile kipande cha herufi kikikatwa, ina maana mechi ya tarehe 18 dhidi ya Tanzania Prisons hatuendi kucheza. Mechi ya Dodoma Jiji tarehe 22 hatuchezi, na maana ligi imeshakufia hapo, kwamba hata theluthi ya kipande cha pointi hakikatwi. Ikikatwa kwamba ligi yenyewe imekufa na msimu ujao Yanga ashiriki. Yaani ninavyosema msimu ujao 2024 25, ina maana 2025 26 Yanga ashiriki, na maana anajitoa. Kama ataenda kucheza Burundi, kama atacheza Zambia, kama ataenda kucheza Zanzibar, hiyo ni sisi. Sio nielewana? Ina maana kwenye ligi kama wataanza kuhesabu vilabu vingine, huku Yanga mkurungwa wa nchi hayumo. Sio nielewana sijui. Alafu akaenda mbali zaidi, baba Yanga amegudua ugali huko. Yaani ukisikia mtu kagudua ugali, mtu abidua mboga. Kaka, kumbe kwenye kombe la CRDB Federation Cup baba tulibeba hundi kaka, hamna hela tujapewa. Kwa uongozi wa Yanga nasema kama kombe lile la Federation Cup 2024 25 tulipewa hundi, hatujapewa zile pesa. Ina maana kwenye tarehe 24 ambapo tunakwenda kucheza finali dhidi ya Singida Black Star itakayocheza kule Zanzibar, kwamba kama tujapewa ule mzigo ule wa 2023 24 hatuendi kucheza. Ina maana na CRDB yenyewe imefia kaka. Yaani ukisikia kwamba kuna mtu kaenda kufukunyua mpaka alojificha mpaka chini ya uvungo, baba hii hapa. Ndio maana nimekwambia tembea uone mengi na mkabule sasa na mtembea bure, mkabule sasa na mtembea bure. Sasa mimi nimepata udambu kwamba kwenye ligi kuu tunajitoa, alafu kwenye federation hatuchezi. Kwa hiyo maana ligi sasa hapa kwenye ligi hapa kuna vilabu vingine vinaombea mechi ishie hapa hapa. Kama wala Ken God walioshuka wale wanaomba Mwenyezi Mungu ligi ife. Maana ikifa Ken God hawezi kushuka, hakuna anayepanda. Wale Kagera Sukari no, naomba ligi ife. Kwamba ikifa ina maana Ken Gold wale Kagera hawatoshuka, wao watopanda. Yaani kuna timu sasa hivi sisi Yanga tumekuwa kama sauti ya wanyonge. Unajua kuna vilabu vilikuwa vinanyongwa nyongwa, lakini kwa sababu ni vilabu vidogo pa kusemea hamna, ila sisi kama mafansi wa nchi hii Amka sasa, tunawatetea hao wote hivi nani ambao viko nyuma zangu hivi vidogo vidogo, vitimu vidogo vidogo hivi vinasema asante Yanga kwa kuwa mkombozi wa nchi na mtetezi katika sisi ni mapenzi kaka.
Kuna namna yoyote ambayo mnaweza mkarudi nyuma, mzee wa Utopolo?
Bodi, yani kurudi nyuma kupo, ili mradi tu bodi ya ligi watekeleze matakwa. Yani matakwa yenyewe ni kama kina Kasongo waachie ngazi. Wakiachia, yani tuseme kiufupi, yani kiufupi kwamba bodi ya ligi ile yote ile ikae peni, waenda kateue bodi ya mpito hapo mapema tu mtoto Mudi. Lakini yani leo hii kama bodi ya ligi itajiuzulu, Yanga wako tayari kucheza, lakini sio tarehe 15 tena. Yani tarehe 15, kwa sababu mimi rais wote Tanzania nasema kwamba yani kuna wasifikirie tena kuna mechi ya tarehe 15 tena. Yani hata bodi ya ligi ikajiuzulu leo hii, mechi ya 15 ishakufa, kwa sababu leo hii bodi ya ligi kwa mfano inajiuzulu. Haya, kesho Jumanne, Jumatano, Alhamisi hivi tiketi umeuza saa ngapi? Mazoezi umefanya saa ngapi? Kambini umeingia saa ngapi?
Kwa maana hiyo hata ikitokea sasa hivi viongozi wote wamejiuzuru, hamtacheza tarehe 15 ingawa ipangwe tarehe nyingine.
Nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, ndio maana nimekaa kwenye vipaza vya Ngwale TV. Watu ambao walikuwa wanapiga simu kulikoni kulikoni kulikoni, mechi ipo, niwaambie hata ikajiuzuru bodi ya ligi sasa hivi tunavyoongea, iwe mchana usiku alfajiri, mechi tarehe 15 hamna, ishakufa. Ina maana bodi ya ligi kama ikijiuzuru, ile bodi itakayokwenda kuteuliwa ya mpito iende kapange tarehe nyingine. Kama itapanga tarehe 30, itapanga tarehe 40, itapanga tarehe 50, watajua wao. Lakini mechi ya tarehe 15 finish and calm down, haimo. Kwa hiyo kama kuna shabiki yoyote alikuwa anajua anapiga mahesabu kuhusu mechi ya tarehe 15, mechi ya tarehe 15 ishakufa baba. Na hiyo federation wakileta mzaa kama mzigo hujaingizwa kwenye kaunti ya Yanga, CRDB huko unajua tayari huko mimi naisha taitisha press huko.
Unaenda Zanzibar bwana 28.
Tarehe 24
28 imetoka tayari.
tarehe 28 imepangwa Zanzibar. Ndio hiyo sasa, kumbe 2024 25 baba tumechukua hundi tu pesa baba kwenye akaunti ya Yanga hamna. Kwa hiyo leo sasa kule unaambia, yani mtoto wa Mudi yule ndio alosababisha yote. Bila mtoto wa Mudi yote asingetoka haya. Yeye ndio msababishaji. Wewe unafikiri kwa mfano bila mtoto wa Mudi kufanya madudu yale tarehe 8, wewe unafikiri yote angefukunyuka haya? Haya, kumbe watu wa sasa hivi tunajua labda Yanga alibeba hundi na pesa. Kumbe tulichukua hundi pesa hamna. Kwa hiyo Yanga msisitizo aliotoa kwamba kwenye ligi imekufa tarehe 15 na kwenye federation ya CRDB Federation Cup ule mzigo usipoingizwa kwenye akaunti ya Yanga, mechi ya tarehe 28 ya finali ya FA dhidi ya Black Star hamna, nayo imekufa.
Mashabiki wa mnyama Simba wanakuambia iwapo mechi itachezwa tarehe 15 ikipangiwa tarehe nyingine na wao watahoji kwa nini?
Hapo sasa watajua wao na bodi ya ligi. Unaniona?
Hamuoni kama mnasababisha ugomvi unakuwa mkubwa zaidi?
Unajua bwana Ngwale siku zote anakuambia anayeanza aonekani, ila anaokwenda kumaliza ndio unaonekana. Hivyo tarehe 8. Alafu watoto mle nao sijizime data. Kwenye barua yao mnamo tarehe 7 waliainisha maneno yao mle, walisema ikipangiwa tarehe nyingine kwenda kucheza dabi hawatoshiriki. Watu wakauliza kwa nini hawatoshiriki mpaka pale wale waliofanya ule mchezo waahirishwe mpaka watakapochukuliwa hatua. Si nielewana? Lakini mpaka sasa hivi bodi ya ligi hawajatoa taarifa yoyote nani ailisha ule mchezo. Wakiulizwa nani ailisha mchezo, macho yanang'ang'a, hakuna anayetamka maneno yoyote, hakuna taarifa yoyote ilokuja kwamba aloahirisha tarehe ile mechi ya tarehe 8 fulani, hakuna. Bao wanabaki kuzunguka zunguka tu. Kwa hiyo mtoto wa Mudi sasa anajizima data kule, kafichama kwenye shamba la karanga. Sasa hivi angalii tena na yeye mwenyewe kwamba alikuwa na matakwa kwamba mpaka atamko hilo aloahirisha ule mchezo ndio tutacheza mchezo. Lakini kule kote washayafunika, wanafichama kwenye shamba la karanga, wao wanang'ang'ania tarehe 15. Kwa hiyo sasa sisi matakwa yetu mechi ya tarehe 15 imekufa mpaka itakapotajwa tarehe nyingine. Sasa itakapotajwa tarehe nyingine, sisi tupo tayari kwenda kucheza. Sasa toto wa Mudi lenyewe likikataa, ndio je mwana kulitafuta mwana kulipata, ndio unajua wewe na bodi ya ligi. Lakini matakwa yetu ndio hayo.
Tumemsikia Kisugu amezungumza kwamba iwapo haitachezwa mechi tarehe 15 wanataka pesa zao za viingilio, kwa maana nyinyi ndio mlikuwa mwenyeji.
Kwanza ni kuhakikishia ule mchezo mnamo ya tarehe 8, asilimia kubwa lokata zile tiketi au tulokata zile tiketi, asilimia kubwa ni mashabiki wa Yanga. Ni hilo.
Na Wasimba wapo pia mzee wetu.
Nimekwambia kama alikata wachache kaka, kwa sababu tunaangalia mnamo tarehe 8, nyewe waandishi habari mlikuwepo pale, asilimia kubwa ya mashabiki waliokwenda Benjamin Mkapa ni mashabiki wa Yanga. Sijui nielewana sijui. Hawa mashabiki wa Simba hawa, watoto wa Mudi hawa hawakukata tiketi, sijui nielewana, kwa sababu ile ngoma ilianza kuvuma tangia muda, ilikuwa inaenda kimya kimya. Mtoto Mudi atakuigomea ile mechi, alikuwa anahamasishana kwenye magrupu yao, na hata ile tarehe 7 walivyosisitiza kwamba mechi tarehe 8 hakuna, ndo biashara kukata tiketi hakuna, ndo mashabiki wa Yanga kulipokucha asubuhi, nani Mguto Akasema saa 4 asubuhi akasema mchezo uko pale pale, nunueni tiketi. Mashabiki wa Yanga ikabidi wanunue tiketi kwa wingi, wenzetu ndo akakata kabisa kununua tiketi kwa asilimia kubwa. Mchezo wa tarehe 8 mashabiki wa Yanga ndo walikata tiketi kwa wingi. Kwa hiyo sisi kama Yanga tiketi zetu dai tena, yani ile warm up tulioiona tarehe 8 wachezaji walivyoenda kufanya warm up tumelizika.
Kwamba mchezo usipochezwa nyinyi hamdai tiketi pia.
Sisi hatudai tiketi.
Sasa upande wa pili vipi mzee?
Wao watajua wao, mbona wao wenyewe kwenye mechi ya Berkane juzi tu wamepigwa kitu cha buba hapa. Wamepigwa kitu cha buba. Mbona huko wadai huku kaka? Sio wamepigwa kitu cha buba hapa. Watu wamekata tiketi robo tatu ya uwanja wamejaza pale. Mwisho wa siku mechi kapelekwa Zanzibar kule. Mwisho wa siku anakuja kuwapeleka anakuambia tiketi hizo zitatumika kwenye Simba Day. Simba Day shilingi 5000. Huku mechi ya finali ya Berkane umekatiwa shilingi 7000. 2000 imeenda. Mbona huko wahoji? Kaka, niwakwambia hivi, kwanza asilimia tuliokata tiketi siku ni mashabiki wa Yanga. Sisi mashabiki wa Yanga zile tiketi tulokata tumeona warm up, biashara imeisha. Kwanza nimefanya kama naenda kuangalia mazoezi ya Yanga tu kaka, si hatudai. Sisi tunachosimamia kwamba hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. No, hamna mechi tena mle kaka.
Kuna mashabiki wa Young Africans pale wanakutizama bwana, unawaambia nini?
Mashabiki wa Yanga wasiwe na wasiwasi. Kwanza tumepata uongozi uliokuwa bora, uongozi usiotikisika, uongozi ambao mwanaume wa kweli ateteleki. Engineer Hersi ni moja kati ni mfano wa viongozi kuigwa, hateteleki yule baba, na nimpe miaka buku aishi yule baba, hayumbi, hateteleki. Haya mambo angekuwa kiongozi yoyote muoga muoga, mpaka sasa hivi kasharuhusu ile mechi ende kacheze tarehe 15. Lakini viongozi wetu akina Engineer na Arafat wamesimama, wamenyoka kama mstimu wa umeme, wanasema daima mbele nyuma mwiko, na wanasema wanaongeza lugha ya Kiingereza, no street not surrender. Kuna mechi pale kaka. Kwa mechi yetu ya tarehe 8, niwaambie mashabiki wa Yanga, kama kweli shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga, huwezi kumsikia mshabiki yoyote wa Yanga anadai mambo ya tiketi. Kwa mambo yanayoendelea sasa hivi, kuna vilabu vinaonewa sana sasa hivi Tanzania. Yaani mimi kama baba sasa hivi nimesimama kutetea vilabu vyote viko mgongo. Kwa mfano kama wale mashujaa wameonewa kweli kweli. Ukija Black Star juzi tukatoka kuonewa pale. Wewe Black Star yule nani yule mashujaa wa kucheza dakika 140. Yaani kuna vilabu vinaonewa na waamuzi, lakini vinashindwa kusemea kwa sababu ni vilabu vidogo. Sasa mimi kama faza nimeamua kusimama kuvitetea vilabu vyote vinavyonyanyaswa na marefari. Marefari tunaona wanawaonea vilabu vidogo vidogo, lakini unashangaa mwamuzi huyo anafungia miezi miwili mitatu, siku yake karudi tena, huyo huyo anaenda kubolonga tena. Kwa hiyo mimi kama faza naamua kutetea vilabu vyote. Hii hatuchezi. Kuna vilabu vinanufaika sema vimekaa kimya, vitasemaje kaka? Yani kuna vilabu ambavyo vilikuwa vinaburuzwa na bodi ya ligi au waamuzi. Sasa hivi kusikia Yanga hatuchezi na vinatetea, yani wanaona bora, yani wanasema baba kasimama anatutetea sisi wadogo. Unajua kwenye msafara mamba kenge yuko nyuma anafuatilia. Kwa hiyo hawa wadogo wadogo kenge, mi faza natanua mbawa zangu. Nasema hatuchezi mpaka kieleweke. Ukisikia hatuchezi, yani ukisikia mwana kulitafuta mwana kulipata. Wanakuambia ukimwaga mboga tunamwaga ugali. Kwa niwaambie mashabiki wa Yanga, tiketi kitu gani bwana kaka wewe? Simamia klabu kwanza, kama anavyosemaga klabu kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo tiketi tusidai, tuseme I'm calm down, ngoma imeisha hiyo kaka. Kaka.
Mzee wa Utopolo, tumalize na hii hapa kauli ya wazee wa Young Africans ya kwamba iwapo kiongozi wote wa Yanga atapeleka timu uwanjani basi asionekane pale Jangwani. Huoni kama mnawakosea viongozi wenu Young Africans?
Hapana, kwa sababu hii kauli ilitoka tangia tarehe 8. Si nielewana sijui. Tangia ile mechi iliyoahirishwa tarehe 8 viongozi wa Yanga walishatamka kauli kwamba hatuchezi, na akaenda mpaka kwa Jigeza akasema daima mbele nyuma mwiko. Sasa kama utapeleka timu tarehe 15 labda sio ya na kiongozi leo anateuliwa na wanachama, sijui niliwana sijui. Na ndio maana klabu yetu inasema timu ya wanachama. Sasa kama wanachama walikuchagua wewe ukaenda kukaa pale kama engineer amechaguliwa na wanachama, na huwezi kwenda kupiga kura kama una kadi ya wanachama. Kadi za wanachama zimetumika kwenda kumteua nani? Kwenda kumchagua Engineer Hersi. Sasa kama leo hii ulishasema hatuchezi na mwanachama anailipia ada za wanachama kila mwaka, na ukamwambia kwamba hiyo mechi hatuchezi na akasema tumepata kiongozi bora. Leo hii ukiwaambia unaenda kucheza, ina maana kadi ile ambayo unalipa wewe mshahara ambao unalipa huyu shabiki mwanachama, ina maana itakuwa unakuwa itendei haki, unakuwa umewanyonga hawa. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia engineer ile vuguvugu lililoenda kama akaenda zaka Marekani, hataki fujo, akaambia ngoja niende zangu nikale bata na ni Marekani kule. Ili vuguvugu ili endeleeni wanachama, kwa sababu nyinyi ndio timu yenu, kwa sababu timu bila mwanachama, kaka, hiyo sio timu kaka. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, tuwaunge viongozi wetu wa klabu yetu, tunasema hatuchezi, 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 hatuchezi ng'o, hakuna kulalamika tena kaka. Hii tunasema no street not surrender mpaka wajiuzulu ndo dabi itachezwa, na sio tarehe 15 tena, tarehe nyingine.